Kwa sababu roho za kuchepuka zimeingia ndani ya ndoa. Yaani saizi kuchepuka imekuwa ni fashion kizazi cha leo. Yaani baba kuwa na wanawake watatu wanne ni jambo la kawaida. Mama pia naye kujitafutia kiserengeti boy ni jambo la kawaida. Anasema haka kakuniliwaza haka. Sema ameni. Haleluya, haleluya. Haka kakuniliwaza huyu baba chanja kinivuruga huku ndani, atakaposafiri kwenda mkoani napata tulizo wa moyo wangu. Sasa huyo tulizo anamtuliza kweli kweli. Sema amina kubwa kabisa. Ndoa yoyote ambayo ndani yake na mifumo ya kuchepuka haina baraka za Mungu. Ndoa yoyote ambayo na mifumo ya kuchepuka haina utukufu wa Mungu. Jifunze kutulia na mtu mmoja. Jifunze kutulia na mume wako. Jifunze kutulia na mke wako. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni na Yesu akubariki. Sema ameni na Mungu akubariki. Huyo ndiye ambaye Mungu alikuumbia na Mungu ndo anataka uwe naye huyo huyo. Utulie naye huyo huyo. Mwambie jirani yako baki njia kuu. Ambia jirani yako baki njia kuu. Michepuko sio dili. Haleluya, haleluya. Sema ameni kubwa kabisa. Ndio nakuta mama Hamisi, tunajua kwamba anaenda sokoni kununua matembele, kumbe anaenda kutembeza na vitu vingine huko. Haleluya, haleluya. Sema ameni kubwa kabisa. Hakuna utulivu tena ndani ya ndoa. Yaani mara kisha ada anatoka, basi atapitia tu sehemu. Wameshawekeana na appointment. Tutaonana wapi? Kule kule kwa jana. Sasa kwa jana kule akikuona hawezi kutuona. Haleluya, haleluya. Ninaachilia upako kuumbuka kwa jina la Yesu. Utakapochepuka kuanzia sasa ukaumbuke, ukaonekane mchana kweupe. Hapo hata ameni hazitakuwepo kwa sababu sema amina kubwa kabisa. Wewe kuumbuka tena hapo, acha umbuke kwa sababu una roho za kuchepuka. Haleluya. Mungu anataka utulie na mtu mmoja, na ndio maana Mungu alipomuumba Adam, sio kama alikuwa ana uwezo wa kumuumbia watu watatu, sio kama alikuwa ana uwezo wa kumuumbia watu wanne. Aliona mwanamke mmoja anamtosha. Haleluya, haleluya. Na wewe huyo aliyempata, tulia naye, nenda naye, dumu naye. Ukiona kuna namna yuko sawa, wewe njoo madhabahuni, mlete mbele za Bwana. Omba, funga na kuomba, lia juu ya nafsi yake, lia juu ya roho yake. Mungu anayefinyanga atafinyanga upya, atafinyanga roho ya mume wako, atafinyanga tabia zake, atafinyanga matendo yake. Unahitajika kutulia mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Watu wengi wameuza baraka zao kwa sababu ya kuchepuka. Haleluya. Nakwambia kitu cha kweli, huyo jamaa unayechepuka naye, siku ya siku ikija kutokea ule mwanaume aliyekuheshimisha amekuweka ndani, ukiachana naye naye atakukimbia. Awe koma. Nani akuoe nani? Unajiuliza wewe vipi, mbona tulikuwaga vizuri kipindi nina mtu wangu. Wewe ndio umesababisha sasa. Ameona chati za I love you, I love you too, ameona ulinitumia, ndoa yangu imeharibika, nioe wewe sasa. Wewe koma, nani akuoe? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninaamuru upako kumbuka uwe juu yako kwa jina la Yesu. Kama una mchepuko yote achana naye. Wewe baki njia kutulia, Mungu atakuthibitisha. Sema amina kubwa kabisa. Ni lazima uelewe kwamba mtu yeyote, mwanaume yeyote aliyekuweka ndani mheshimu. Haleluya. Mwanaume yeyote aliyekuweka ndani msamini. Mwanaume yeyote ambaye amekuweka ndani mpende. Acha kushindana na mwanaume, hauwezi. Acha kupambana naye, hautaweza. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Unapochepuka unapata faida gani? Ngoja tangu umeanzaga kuchepuka umepata faida gani? Kwamba kuna chochote kimebadilika? Zaidi sana umeendelea kuongeza listi. Tukikuuliza tangu ulipomalizaga darasa la 7 mpaka leo umetembea na wanaume wangapi, utakuhesabia hapa mpaka usiku. Sema ameni kubwa. Wengine yani umesha wasahau kabisa, umezidi kuongeza listi.
Ya wanaume ambao wametembea na wewe. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni kubwa kabisa. Sema ameni na Mungu akubariki. Ninakuombea Yesu aende akuweke sawa kwa jina la Yesu. Yesu akutengeneze ukae sawa. Thamani ya mwanamke ni pale ambapo anakuwa anatulia na mwanaume mmoja. Na kitu ambacho hujajua, wanaume wana tabia kuambizana. Yaani mwanaume sio ajabu ukatembea na huyu alafu huyo jamaa akaenda kijiweni amekaa anacheza bao na wenzake. Bana, unamuona wewe umepita hujui hili wala lile, unasema unaenda kununua mafuta ya kula dukani. Ukipita tu anaambia washikaji zake, washikaji, unamuona yule Fatuma. Mimi pale tayari. Vipi? Ameshawaambia wanaume zaidi ya 7 tayari ameshapita pale. Sasa pale manake wewe ndio unavuliwa nguo. Wewe unajua kwamba ni siri ya watu wawili, kumbe ameshajua. Oh, nikwambie yule Fatuma anakwambia ana maajabu yule. Hana tena ana kovu kwenye paja. Kama mnabisha mimi nalijua. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni na Yesu akubariki. Kwa sababu gani? Thamani ya mwanamke inakuwepo pale anapotulia na mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Na kuna mtu mwingine amewapanga au majamaa amewapanga kama ATM. Yaani unaambiwa Juma anatuma hela ya kusukia nywele, Kevi anatuma hela ya kodi, Hamisi anatuma hela ya kula, Steven anatuma hela ya bando. Yaani na wote hawajuani, anawapanga kama anapanga draft. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni kubwa kabisa. Unapata faida gani? Zaidi sana unazidi kujinajisi mwili wako, unazidi kuchafua hekalu la Bwana ambalo ni mwili wako. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni na Yesu akubariki. Zaidi sana kila mtu ambaye anaingia kwako anakuwa na roho zake, yoyote yule. Mwingine unakuta ana maroho ya chuma ulete, unapolala nayo utaanza kuona fedha zikai na wewe. Mwingine unakuta ana roho ya kukataliwa, yaani unapolala naye tu ile roho inakuvaa na wewe. Haleluya, haleluya. Yaani mwingine ana roho ya kuto kuonekanaga, ukishalala tu na yeye hautaonekana popote, anaizima nyota yako. Mwingine ana roho ya kwamba ukishalala naye hata kama ulikuwa unashika 1000 moja, 10,000 10,000, laki laki, utaanza kuona hata vichenji chenji havipiti kwako. Kwa sababu gani? Ni roho zimeambatana na wewe. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Nimekuombea kama una mtu sahihi, Mungu akupe mtu sahihi ambaye nyota zenu zitaendana. Muoane, mfunge ndoa, muzae watoto ambao ni baraka za Bwana, ambao watastawi na kuongezeka sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Sema ameni kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Hakuna fedha ya thamani na heshima ambayo unaitafuta kwa jasho lako.